Leo ni siku nyingine ambapo tutakwenda kuangalia kichwa cha somo kinachosema Bwana Yesu uniponye na nguvu za mbwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Fungua kitabu kile cha Zaburi 22 mstari wa 20.
Zaburi 22 mstari wa 20, ninasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Zaburi,
Zaburi ya 22 mstari wa 20, ninasoma kwa jina la Yesu Kristo.
nisomee.
Uniponye nafsi yangu na upanga, mpenzi wangu na nguvu za mbwa. Amen.
Rudia tena.
Ninarudia kusoma kitabu cha Zaburi sura ya 22 mstari wa 20, na nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Uniponye nafsi yangu na upanga, mpenzi wangu na nguvu za mbwa. Amen.
Halo. Neno nasema uniponye nafsi yangu na upanga.
Ndiyo.
Nafsi yako ndiyo inayofuatiliwa.
Amen.
Upanga ni mauti, upanga ni mabaya, upanga ni mitego ya adui.
Ndiyo. Amen. Amina.
Anasema hiyo nafsi inafuatiliwa na upanga na mpenzi wako. Anasema mpenzi wangu, si ndio ilivyoandikwa?
Ndiyo.
Halo. Ndio maana hakuna eneo ambalo ni zuri, ni zuri afu pia ni hatari.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kama eneo la mapenzi. Kwa sababu mapenzi yanaweza kumfanya mtu awe mbali na uso wa Yesu kabisa, au awe karibu na uso wa Yesu.
Amen. Amina. Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kwa sababu mpenzi ni mtu anayeaminika, mtu ambaye moyo wako umemkubali.
Ndiyo. Ndiyo.
Halo?
Amen.
Ndivyo Biblia imesema, mpenzi, uniponye nafsi yangu na upanga na mpenzi wangu.
Ndiyo. Amen.
Huyo huyo unayeona ni mpenzi wako, sio ni mme wako, sio mme wako, haijalishi sio ni nani huyo. Biblia inasema Yesu aiponye nafsi yako na huyo mpenzi wako.
Amen.
Lakini kuna kitengo ambacho nataka leo tutakizungumza.
Ndiyo.
Anasema uniponye nafsi yangu na nguvu za mbwa.
Amen.
Hapo ndo nataka uconcentrate. Leo hii tafanya maombi Yesu akuokoe na kila nguvu za mbwa wa kichawi.
Amen.
Halo? Halo?
Amen.
Nafikiri juzi hapa mlikuwepo, mlikumbuka juzi. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kuna mama mmoja alishuhudia hapa ya kwamba yeye akienda kwenye shamba lake anakuta mbwa.
Kwa jina naitwa Demetia Shayo. Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa kuwa ni halisi. Nilikuwa nikienda shambani nakutana na mambwa ndio yanayozunguka shambani, ndio walinzi wa shamba wanakufukuza wewe wa kumiliki pale, mambwa ndio yanamiliki badala wewe. Nikashukuru Mungu, baada ya kusimama wale mbwa wakawa wametoweka, hawapo tena.
Mbwa wa kichawi watoweke na kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndiyo mama, endelea.
Kingine nilikuwa sina amani ya kufika shambani. Yaani hata nitaona shamba lile pale, mimi nitapita pembezoni na naacha kufika shambani.
Kwenye shamba lako.
Kwenye shamba langu.
Yaani shamba lako mwenyewe unalikimbia.
Nalikimbia kabisa. Baada ya hapo, baada ya nani hapa kuja hapa, leo nimeweza kwenda shambani, nimeweza kulima, nimeweza kupanda migomba na amani.
Chapa makofi na vigelegele kwa Yesu.
Ndiyo.
Wale mbwa wanambwekea bwekea, anaogopa kwenda hata kuangalia hata shamba lake. Anagairi, anarudi.
Amina.
Lakini baada ya maombi ameenda kwenye shamba lake, wale mbwa hawapo tena.
Amina.
Asu kama unanielewa sawa sawa.
Mbwa wanatumika kichawi.
Ndiyo.
Mbwa wanatumika kichawi.
Chawi.
Halo. Lakini mbwa amebeba tabia ya asili. Tabia ya asili ya uchafu.
Amen.
Yaani unajua sifa ya mbwa, halo, halo, ni uchafu. Ndio maana ukisoma Biblia, kama unaandika andika. Andika hivi, Bwana Yesu uniponye na nguvu za mbwa. Ukisoma kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 2, naposema mbwa ninazungumzia mbwa mnyama, lakini mbwa aina ya watu, lakini pia mbwa katika ufalme wa giza.
Ndiyo. Amina. Amen.
Nimezungumza mambo mangapi hapo?
Matatu.
La kwanza,
Mbwa mnyama,
mbwa mnyama. Mbili,
mbwa mtu.
yani mtu mwenye tabia za asili za mbwa. Lakini la tatu, mbwa wanaotumika kichawi.
Amen.
Halo, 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 halo.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amen.
Biblia inasema jihadharini na mbwa.
Ndiyo.
Sasa hapo tunaangalia sio mbwa kama mnyama, lakini mbwa kama mtu.
Amen.
Wafilipi sura ya 3 mstari wa 2.
Wafilipi sura 3 mstari wa 2, ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya.
Jihadharini na kina nani?
Na mbwa.
Na mbwa.
Ndiyo.
Ujihadhari na mbwa. So ujihadhari na mbwa kwamba wanaweza kukung'ata. Yaani kuna aina ya watu ni mbwa.
Amen.
Anasema jihadhari nao.
Amina.
Endelea.
Jihadharini na wajikatao. Amen.
Jihadharini na watendao mabaya na wale wajikatao.
Ndiyo. Amina.
Watu wajikatao ni wa namna gani? Ndio Kiswahili kilivyosema kwenye Biblia.
Ndiyo.
Watu wajikatao. Maana yake ni nini? Maana yake watu ambao hawaogopi wala hawaoni aibu
Ndiyo.
kurudi nyuma au kumwacha Yesu au kutenda mabaya.
Amina.
Hawaogopi. Halo?
Amen.
Halo? Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Biblia inasema jihadhari na watu wajikatao.
Amen.
Yaani wanajikata wao wenyewe, wanajichinja wao wenyewe, lakini they don't care.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Yaani hawajali.
Ndiyo.
Hawafanyi nini?
Hawajali
Hawajali. Biblia inasema usilitaje bure jina la Bwana Yesu Mungu wako.
wako. Amen.
Usilitaje.
Amina.
Kulitajaje bure?
Ndiyo.
Kulitaja bure maana yake sio tu kusema kwa jina la Yesu.
Amen.
Kulitaja bure maana yake kuto kufuata yale Yesu anaoagiza, lakini bado unalitaja jina la nani?
Amina. La Yesu
Ndio maana ya kulifuata jina la Yesu bure.
bure. Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Biblia inasema mbwa kazi yake kubwa yeye ni kurudia matapiko au matapishi.
Ndiyo. Amen.
Mbwa huwa anatapika alafu analamba matapishi.
Ndiyo.
Hebu niulize swali, nani anaweza kutapika alafu karudia kula ulioyatapika? Eh? Eh? Hamna. Halo?
Amina.
Ikiwa wewe Yesu ameshakutoa huko, unajua Yesu alikutoa wapi?
Ndiyo. Amina.
Inawezekana alikutoa kwenye uchangudoa, inawezekana alikutoa kwenye ulevi, inawezekana Yesu alikutoa kwa waganga, Yesu amekutoa kwenye mizimu, Yesu amekutoa kwenye laana, Yesu amekutoa kwenye wizi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ulikuwa umetolewa katika hali ya uongo, unyang'anyi, ulikuwa ni mharibifu, Yesu amekutoa huko.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini cha ajabu, Yesu alipokutoa huko, umeokoka sasa.
Ndio. Ndio.
Ulipokuwa umeokoka au umeokoka, unarudia tena yale.
Ndio. Ndio. Yale.
Ni mfano wa kurudia matapishi ulioyatapika.
Amina. Amen.
Ngoja niende mbali zaidi.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Ulikuwa ujui madhabahu ya kweli.
Ndio.
Ulikuwa ujui injili ya kweli.
Amina.
Ulikuwa ujui wokovu wa kweli.
Amen.
Ulikuwa ujui imani ya kweli.
Amina.
Ulikuwa ujui kwamba Yesu ni Mungu mkuu.
Amen.
Ulikuwa ujui kwamba wokovu ni madhabahu.
Ndio.
Sasa umeshajua.
Ndio.
Sasa ukapata madhabahu iliyokusaidia.
Ndio.
Ukapata madhabahu iliyokuokoa.
Amina.
Umepata madhabahu iliyokuombea.
Amen.
Umepata madhabahu iliyokutabiria shida zako.
Ndio.
Na ukaombewa na zile nguvu za giza zikaondoka kwako.
Ndio.
Lakini ukarudia dini. Hiyo ni mbwa.
Amina.
Mbona hapo ameni imetulia sana?
Amina.
Mbona hapo ameni haisikiki kabisa?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Ukishafunguliwa hautaki kurudi katika hali ya uharibifu.
Ndio. Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ngoja nikusaidie zaidi.
Ndio.
Ukiona mtu amelogwa, kilichotangulia kwake lazima, mchawi hawezi kuloga mtu mpaka mtu awe na mizimu au awe na pepo.
Ndio. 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 Amina.
Ndo mchawi anafuatia.
Amen.
Ndo mchawi anafanya?
Anafuatia.
Ndo mchawi anafuatia.
Amen.
Either mtu awe na mizimu au awe na pepo, ndo mchawi anafanya nini?
Amen. Anafuatia.
Anafuatia.
Amina.
Kwa maana nyingine, wachawi huwa wanatafuta network ya mizimu.
Ndio. Amina. Amen.
Mtu akiwa na mizimu rahisi kulogeka.
Amina.
Hata akikuendea kwa mganga anakuloga.
Ndio.
Kwa nini mtu aliyeokoka akiendewa kwa waganga halogeki?
Ndio.
Halogeki kwa sababu moja, kaacha mizimu ya kwao.
Amina.
Namba mbili, amekataa kuwa na mapepo.
Amina.
Pepo ni tabia,
Ndio.
mizimu ni mila.
Amen.
Ungeandika ungekuwa umesaidika. Yaani ungekuwa umeandika ungekuwa umeshafaulu.
Ndio.
Narudia tena. Narudia
Tena.
mizimu ni mila na desturi za ukoo.
Amen.
Ndo maana ya mizimu. Mizimu. Maana wengine hawaelewi maana ya mizimu. Mizimu ni mila na desturi za ukoo.
Ukoo.
Sisi kwenye ukoo wetu tuna utaratibu huu. Ndo mizimu. Ndo mizimu yenyewe. Halo? Lakini pepo ni tabia ya mtu chafu alionayo.
Amen.
Pepo ni tabia ya mtu sasa binafsi.
Ndio.
Halo? Na ndio maana saa nyingine lazima tuelezane ukweli.
Ndio.
Halo?
Amina.
Lazima tuelezane Saa nyingine ili pepo lisikae ndani yako, badilisha tabia.
Ukweli. Amen.
Badilisha
tabia.
Usipobadilisha tabia, pepo litabaki.
Ndio.
Halitoki. Linakuwepo kwa sababu ya tabia zako.
Amen. Amina.
Lakini ukibadilisha tabia, uwe na tabia njema.
Ndio. Ndio.
Alafu kwa mtu wa maombi, ukawa mtu wa kumtegemea Yesu, pepo alikai ndani yako.
Ndio. Amina. Amen.
Lakini unataka mizimu iondoke kwako, lazima ukatae.
Ndio.
Usiwe mtu wa mila na desturi.
Amen.
Unajua kuokoka, sio kama watu wanaelewa.
Ndio.
Kuokoka ni kuhamia kwenye ukoo wa Yesu.
Amina.
Rudia ninachosema.
Kuokoka ni kuhamia kwenye ukoo wa Yesu.
Ni kuhamia kwenye ukoo wa nani?
Wa Yesu.
Eh?
Wa Yesu.
Kuna mtu mmoja alivyompendeza Yesu aliitwa Zakayo.
Ndiyo.
Yesu akamwambia, wewe Zakayo, wewe ni mwana wa Ibrahim.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Maana yake alimwambia, wewe Zakayo, wewe ni uzao wa Yaani wewe hapa unaweza ukaitwa ni uzao wa Ibrahim.
Ibrahim. Amina.
Kwa namna gani?
Ndiyo.
Kwa sababu katika uzao wa Ibrahim ndipo Yesu alipopatikana.
Amina.
Kwa uzao wa Musa ni uzao wako.
Amen.
Uzao wa Nabii Eliya ni uzao wako.
Amina.
Uzao wa Nabii Elisha ni uzao wako.
Amen.
Uzao wa Mtume Paulo, Mtume Petro ni uzao wako.
Ndiyo. Amina.
Sema amen.
Amen.
Na sasa umepata kuhani Kifaru, naye ni uzao wako.
Amina.
Wewe ni uzao wa Yesu.
Amen.
Kwa nini unasema naita damu ya Yesu? Kwa sababu sisi wote tumeunganishwa kwa damu ya Yesu.
Ndiyo. Amen.
Na damu ya Yesu inatufanya kuwa ndugu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Kwa watu wengi wanalogwa kupitia roho ya mbwa.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Mbwa. Watu wengi akilala usiku anaota mambwa yanamfukuza, yanambwekea.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Mbwa wanang'ata miguu, mbwa wanang'ata vidole vya mikono.
Ndiyo. Ndiyo.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Utashangaa huyo mtu akipata hela anaenda kunywa pombe yote.
Ndiyo.
Kama ni mwanaume akishapata hela ndo anakumbuka kwamba anatakiwa kuoa mwanamke mwingine.
Ndiyo.
Hana hela haoi.
Ndiyo.
Akipata hela anaoa tena. Anaoa tena.
Amen.
Halo?
Amen.
Ile ni roho ya mbwa.
Amen.
Halo?
Amina.
Hebu nisomee kitabu cha Petro wa pili. No. Ndio, Petro wa pili sura ya pili mstari wa 22.
Ninasoma waraka wa pili kwa Petro sura ya pili mstari wa 22, ninasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Nisomee pa.
Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe
Mbwa amerudia matapiko yake mwenyewe.
mwenyewe, na nguruwe aliyooshwa amerudi kugaagaa matopeni.
Endelea.
Amen.
Yaani mtu anayefanya kazi ya kuosha nguruwe imekula kwake.
Amina.
Nguruwe haogeshwi, na ukimwogesha unapata hasara, kwa sababu atarudia kile.
Ndiyo. Amen. Kile.
Ndio maana Biblia inazungumzia habari ya mbwa na nguruwe.
Amina.
Halo?
Amen.
Hata Yesu alipokuwa anatoa mapepo aliamuru yatoke,
Ndiyo. Ndiyo.
lakini mapepo yenyewe yaliomba.
Ndiyo. Ndiyo.
Yaani mapepo yenyewe yakamuomba Yesu kwamba unapotutoa
Ndiyo. Ndiyo.
sio tukaenda kuzimu, lakini turuhusu tuwaingie nguruwe.
Amen.
Mtu mwenye tabia za nguruwe, mapepo huwa hayaishi kwake, huwa hayatoki, kwa sababu ni tabia ya nini?
Ndiyo. Amina. Amen. Ya nguruwe.
Ya nguruwe.
Ndiyo.
Hata akiogeshwa anarudia uchafu.
Amina.
Kwa hiyo nguruwe na mbwa wana tabia moja.
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Lakini sasa ukitaka kujua tabia za nguruwe, ukitaka kuzifahamu na tabia za mbwa, imeelezwa vizuri sana.
Ndiyo. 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 Amina.
Ukisoma kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 6, nisome.
Msiwape mbwa kilicho kitakatifu
Msiwape mbwa kilicho kitakatifu.
kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe,
Endelea. Wala msitupe vitu vya thamani mbele ya nguruwe. Endelea.
wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao,
Yaani watakanyaga zile lulu. Endelea.
wakageuka na kuwararua.
Alafu wanageuka wanakurarua.
Amen. Amina.
Ni wangapi katika maisha yako umewahi kuona, umewahi kumsaidia mtu kabisa alafu anakugeuka, yani Anakujeruhi. Ni wengi sana. Na wewe uliowajeruhi. Usiangalie tu waliokujeruhi, na wewe uliowajeruhi. Halo?
Amen.
Halo? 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 Halo?
Amen.
Ndio maana inakuja ile neno kwamba tenda mema, tenda mema uende
zako,
usisubiri nini?
Shukrani.
Kwa sababu pia wanaorudi kushukuru ni wangapi?
Ni wachache.
Ni wachache sana.
Amen.
Ikiwa Yesu mwenyewe aliponya wenye ukoma wangapi?
10. 10.
Aliponya wenye ukoma wangapi?
10.
Waliorudi kushukuru
mmoja.
Alafu sio tu mmoja, alafu alikuwa mgeni.
Ndio.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Yaani wameponywa 10.
Ndio.
Lakini katika 10 walioponywa, alirudi mmoja kufanya nini?
ndio, Kushukuru.
Na ule mmoja aliyeshukuru ni mgeni.
ndio Amen.
Wenyeji hawashukuru.
Ndio.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Kwa nini Yesu akuponye na nguvu za mbwa?
Ndio.
Nikisema Yesu akuponye na nguvu za mbwa, maana yake Yesu akuponye usirudie machafu tena.
ndio, ndio, Amina.
Ngoja nikutafsirie tena.
Ndio.
Naposema Yesu akuponye na nguvu za mbwa, maana yake uwe mnyenyekevu na mtii.
ndio, Amina.
Na usigeuke.
Amen.
Wala kuiacha kweli ya Yesu.
Amina.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Sema nateketeza uchawi wa mbwa.
Nateketeza uchawi wa mbwa.
Ninateketeza uchawi wa mbwa.
Nateketeza uchawi wa mbwa.
Ninauharibu kuanzia sasa.
Ninauharibu kuanzia sasa.
Ninaupiga kuanzia sasa.
Ninaupiga kuanzia sasa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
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 Ninateketeza wachawi wote wanaotumia sura,
taswira
ya mbwa, ninawateketeza.
ya mbwa, Ninawateketeza.
Ninawateketeza.
Ninawateketeza Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninakataa.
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 Ninakataa Roho ya kurudi nyuma.
roho ya kurudi nyuma. Ninakataa.
Ninakataa Chochote katika ulimwengu wa roho.
chochote katika ulimwengu wa roho. Roho ya mbwa.
Roho ya mbwa.
Teketea.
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 Emo piga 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 kila mbwa wa kichawi katika ndoto, katika maono, katika ulimwengu wa roho wanaotumika katika ndoto. Ninasema wakati uendelea kuomba, wakati huu Yesu anakutendea wakati huu. Ninateketeza kuanzia sasa wanyama wanaotumika kichawi. Leo tunashughulikia katika ndoto, katika maono, wanyama wanaotumika ambao ni mbwa, kataa kabisa. Wawe mbwa mwitu, tunawateketeza mbwa mwitu. Wawe ni mbwa wa kufugwa, mbwa wa kichawi, tunawateketeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wateketeze kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninateketeza, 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 ninateketeza. Roho ya mbwa iachie, iachie maisha yako, iachie maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kataa matapishi, kataa kurudia matapishi.
Kataa kurudia matapiko. Mami Yesu, mahali uliponitoa ninakataa kurudia. Iwe hata katika imani, na simama katika imani yako. Yesu Kristo Mungu mkuu, sitarudia imani nyingine, sitarudia madhabahu zikiwa sio kuwa Yesu, bali madhabahu yako Yesu Kristo Mungu mkuu itawale katika maisha yangu. Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu ya hai, nguvu zako zitawale, uweza wako utawale kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ninawateketeza watesi, ninawaharibu watesi, ninawachoma kwa moto wa Yesu, ninawaharibu wakati huu wote wanaotumika, wanaotumia mbwa katika ulimwengu wa roho. Ninasema kwa jina la Yesu Kristo, wateketee, teketeza, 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 teketeza. Yesu aliye hai, Yesu aliye Mungu mkuu, atawale katika maisha yako. Yesu akutendee mema, Yesu akutendee mema. Teketeza, nasema teketeza ndoto za mbwa. Hutaota tena ndoto za mbwa, hutaona tena mbwa wakikung'ata mikono wala miguu. Ninasema kwa jina la Yesu, kemea mbwa hata kwenye mashamba yako, kemea mbwa wanaotumika kichawi, wanaofuatilia katika biashara, katika nyumba yako, mbwa wanaobweka usiku kucha, nasema wateketeze kwa jina la Yesu. Nasema teketeza, teketeza, teketeza. Yesu ni moto lao, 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 Yesu ni moto lao. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.